Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kunradhi kutokana na itilafu ya sauti ama changamoto ya kiafya upande wa sauti, ila nitajitahidi kukuletea nilichoweza kuandalia katika video ya leo hii. Naam, mtazamaji, leo hii kwa mara nyingine Mange Kimambi afichua siri nzito ambazo zimeweza kushangaza Watanzania wengi. Naam, mtazamaji wangu, katika rali za CCM watu wamekuwa wakiona vipande vya video jinsi ambavyo wanaozidi kuhudhuria rali za CCM wanazidi kulipwa. Leo hii Mange Kimambi ameweza kuja na taarifa nzito, ila kabla niweze kukuchezeshea kipande cha video ambacho Mange Kimambi ameweza kuzungumzia hali halisi kuhusiana na pesa zinazozidi kulipwa wale wanaozidi kuhudhuria rali za CCM. Kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia mtazamaji wangu, ni vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kulike video hii.
Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Ile post kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Tanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye ile post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii? Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote. Wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena. Kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they are just printing. They are just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unayoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unayoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wanaofanya wakini macho, soda itakuwa shilingi 5000 au itakuwa 4000 kwa sababu hela imeisha thamani. Kwa hiyo yani Samia kaamua kudestroy nchi, yani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yani ni hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe kila, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo. Tarehe 29.
Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kusikiliza alichoweza kukizungumza Mange Kimambi. Mtazamaji, iwapo ufahamu, Mange Kimambi ni mwanaharakati ambaye anazidi kukosoa uongozi wa serikali ya awamu ya sita, pia kuzungumzia mazito ambayo Watanzania hawayafahamu kuhusiana na serikali ya awamu ya sita. Ila mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo yanazidi kuambatana na alichoweza kukizungumza Mange Kimambi. Sote tunafahamu kwamba sababu na chanzo kikuu kwa nini watu wanazidi kulipwa kwa ajili ya kuhudhuria rali za CCM. Kwanza kabisa, yeyote yule atakayekuwa akilipwa kuhudhuria rali za CCM, mtu huyo ameweza kukosa ajira chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa njia moja ama nyingine.
Ataweza kukubali kuhudhuria rali ili alipwe, mwisho siku aweze kukidhi mahitaji yake, jambo ambalo halitaweza kuwa kwa muda mrefu kulinganisha na kipindi na wakati ambapo utaweza kumchagua kiongozi huyo kuhudumu kwa miaka 5 katika serikali, na ndipo ambapo uchaguzi mpya uweze kufanyika, ikionyesha wazi kwamba yeye kukulipa 10,000 kuhudhuria rali zao hajaweza kukusaidia, bali ameweza kupotosha pakubwa. Mtazamaji wangu, hapa hivi ni ndio hali halisi inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo chama cha CCM hivi sasa kinajaribu mbinu zote kurejesha umaarufu wake kwa wananchi wa Tanzania. Mtazamaji wangu, wa Tanzania wameweza kufahamu hali halisi kutokana na jinsi ambavyo CCM imeweza kupoteza umaarufu, na ndipo ambapo wanajaribu mbinu zote zile pia nao waweze kufaidi angalau kitu kidogo kutoka kwa viongozi wa CCM. Ila zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ulioweza kuratibiwa Oktoba, ndipo ambapo Watanzania wataweza kuamua ni kiongozi gani wataweza kumpitisha. Ila mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kutakuwa na mjadala mzito iwapo viongozi wa chama cha CCM wataweza kusimama na kudai kwamba katika rali zao waliweza kujaza umati wa watu, mbona waweze kupoteza uchaguzi mkuu? Mtazamaji wangu, kile kinachozidi kufanywa na viongozi wa CCM sio kama hawakifahamu. Kwanza kabisa, ungependa waweze kuandaa kamera kipindi na wakati ambapo picha za rali zitaweza kupigwa na kupeperushwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ili waweze kuaminisha Watanzania bado chama hakijaweza kupoteza umaarufu, bado Watanzania wanazidi kupenda chama cha CCM, bado hakuna ukosoaji wote ule dhidi ya chama cha CCM, na ndipo ambapo tunazidi kushuhudia watu kujaa katika rali zao, ili hali ukweli wa mambo ni ya kwamba wote wanaozidi kuonekana katika rali za CCM wameweza kulipwa kiasi kikubwa cha fedha, na ndipo ambapo hivi sasa mpinzani ama mwanaharakati Mange Kimambi bila uoga wote ule ameweza kuonyesha na hata kuzungumzia kwa undani pesa feki ambazo zinazidi kuchapishwa, mwisho siku sio kwa manufaa ya Watanzania bali ni kwa manufaa ya viongozi wanaozidi kujitafutia ajira miaka 5 ijayo kupitia zoezi la uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hatua hii imeweza kusikitisha Watanzania wengi, hasa wale ambao wangependa Jamhuri ya Tanzania iweze kuwa na muonekano tofauti kabisa na kutokuwa na muonekano uliokuwa hapo mbeleni. Mtazamaji, kunradhi kutokana na changamoto ya kisauti, ila bado nitaweza kuendelea kukuletea taarifa nyingine na hali halisi zinazozidi kuchangia mbona viongozi wakuu wa chama cha CCM wapo tayari kuelekea hadi kuvuka mipaka kutengeneza pesa hizo ili kulipa watu. Mtazamaji wangu, miezi michache iliyoweza kupita tuliweza kushuhudia ongezeko za ajali kwa misafara ya CCM. Pia tuliweza kushuhudia baadhi ya wazazi katika shule mbalimbali wakilaani vitendo ambavyo walimu walikuwa wako tayari kuvikubali ama walikuwa wakifanya kupeleka wanafunzi katika rali za CCM. Mtazamaji wangu, haya yote ni kwa ajili ya kuandaa kamera, mwisho siku viongozi na hata mitandao ya kijamii iweze kuaminisha watu wasiokuwa katika taifa la Tanzania wanaozidi kufuatilia siasa katika mitandao ya kijamii kuamini umaarufu wa CCM bado upo kama ilivyokuwa mbeleni, hatua ambayo sio kweli. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi kutokana na viongozi hao chama cha CCM kuonekana kutumia fedha za serikali ya awamu ya sita ama za Jamhuri ya Tanzania kwa manufaa yao na sio kuendeleza miradi walizoweza kuziahidi, ama fedha hizi kutumika katika njia sahihi, hasa kwa ajili ya kuweka ajira kwa vijana, kukidhi mahitaji ya Watanzania na hata kimatibabu na elimu ziweze kupandishwa ngazi, bali kulipa watu waweze kuhudhuria rali, ambapo ukweli wa mambo ni kwamba chama cha CCM kinaonekana kupoteza umaarufu wake mkubwa. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.